Na naomba niweze kuchukua nafasi hii kwa mamlaka haya ambayo nimepewa na Mungu na kanisa langu zuri la Tanzania Assemblies of God kusema kwamba kongamano hili zuri la wachungaji na wenzi wao katika jimbo letu la Singida Kati sasa naliahirisha rasmi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa majina naitwa Gaspar Mdimi, ni askofu wa jimbo la Singida Kati. Jimbo la Singida Kati liko kwenye mkoa wa Singida na linachukua manispaa ya Singida, wilaya ya Ikungi na nusu ya Singida DC. Leo tulikuwa na kongamano la wachungaji na wenzi wao, na tumekuwa na kongamano hili kwa muda wa siku 3, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana sana. Wachungaji na wenzi wao wametoa itikio zuri. Tumekuwa na mafundisho mazuri sana sana. Moja ya mafundisho mazuri tuliyoyapata ni kutoka kwenye timu inayojiita TDMM, ambayo wenyewe wanashughulika na namna ya kufikia watu ambao hawajafikiwa na namna ya kulikuza kanisa. Na kiuhalisia kongamano hili tulikuwa tumeliitisha kwa ajili ya kutaka kuona makanisa yetu katika jimbo letu yanapata uamsho na kupata itikio la kuwaleta watu kwa Yesu ili kutimiza azima yetu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa miaka hii tunajikita katika kuwaleta watu kwa Yesu na kuleta mabadiliko makubwa. Ili kuleta mabadiliko hayo makubwa chanya, sisi tuliona tuwe na kongamano la wachungaji na wenzi wao ili kuweza kuwafundisha wachungaji na wenzi wao waweze kwenda kutimiza kusudi la Mungu kwenye eneo wanayoyachunga. Tumekuwa na itikio zuri sana, na kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa hiki kilichofanyika. Tumekuwa na masomo mazuri ya ukuaji wa kanisa, tumekuwa na somo la maombi yenye kuleta uamsho, tumekuwa na somo la uamsho ambayo tunafikiri yataleta matokeo chanya katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, na kwa kweli tunasema jina la Bwana libarikiwe kwa mambo ambayo yataendelea katika jimbo letu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Abel Jacob Manupa ambaye ni makamu askofu wa jimbo la Singida Kati. Hapa tuko kwenye viwanja hivi vya chuo cha kupanda makanisa, senta ya jimbo la Singida Kati. Tulikuwa na kongamano la wachungaji na wake zao, na lengo kubwa la kongamano hili ilikuwa ni kuleta uamsho na kuvuna watu. Kulikuwa na mafundisho ya kuleta uamsho na pia tulikuwa tuna mafunzo namna ya kulikuza kanisa, kulizidisha kanisa kiidadi na namna ya kuwaleta watu kwa Yesu. Tumeona kwa kweli tumefurahia na watu wameitikia, tumeona mwitikio mkubwa na mafunzo yameenda vizuri, na hapa ndio tunafika kufunga mpaka tutakapoonana wakati mwingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wahudhuriaji ambao wametoka katika wilaya ya Ikungi, Singida vijijini, Singida mjini. Tulikuwa zaidi ya makanisa 130 ambayo yamewakilishwa hapa na wachungaji karibu asilimia kubwa walikuwepo. Kwa hiyo tunashukuru na tunapenda kukualika siku nyingine ukisikia tuna kongamano, tunakukaribisha. Na haya makongamano sio kwamba yameisha, tunarudi makanisani sasa kwenda kuyafanyia kazi mafunzo ambayo tumefundishwa namna kulizidisha kanisa, kuwa na hesabu ya kuwatengeneza watu kuwa wafuasi wa Yesu na wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo na kule makanisani tunaenda kuendelea na huduma hii. Nikukaribishe katika TV yetu hii ya TAG na kushukuru mtangazaji kwa kunipa fursa. Mungu akubariki sana.